Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV online, leo tuko upande kwa Wanyakyusa tukutana na machifu. Leo ni siku tofauti na siku zingine, lakini moja kwa moja tukutane na chifu hapa, amevaa tofauti muonekano wako na wale wengine. Asante sana. Chifu, ongera na sherehe kubwa mlioiandaa siku ya leo.
Asante, asante.
Watazamaji wa Kasumulu TV wangetamani kujua labda wewe ni chifu nani labda?
Naitwa Chifu Swege Granti Mwakaburufu, ni mwenyekiti wa Umoja Machifu wilaya ya Kyela.
Wewe ndio mwenyekiti wao.
Ndio.
Kwa mna umoja tayari na wewe ndio mwenyekiti.
Tuna umoja.
Ase, ongera kwa cheo kikubwa hicho.
Asante sana, asante sana.
Watazamaji wangejua labda leo wangetamani kujua mmeandaa hili tamasha au hili kongamano, ni sababu zipi ambazo zimesababisha na nini maana yenu?
Sawa sawa. Hili tamasha naloliona siku ya leo sio kwanza limeanza leo. Ni kwamba hili tamasha limeanza mwaka jana baada ya machifu kukaa na kujifikiria kuona Mnyakyusa ni mkulima mzuri. Baada ya hapo wakajifikiria kwamba kwa nini Mnyakyusa tusiwe na sikukuu yetu ya mavuno.
Ndio.
Sasa wakakubaliana kwamba rasmi tuanzishe sikukuu yetu ya mavuno.
Ndio.
Hiyo sikukuu imeanzishwa mwaka jana, mwaka 2023.
Ndio.
Tumefanyia pale kwa Chifu Mwakaburufu ambako ndio kwangu mimi mwenyewe tumezindulia pale. Lakini hii sikukuu waliahidi kwamba itaendelea kwa kila mwaka.
Okay.
Sikukuu ambayo itakuwa inajumuisha sherehe za mavuno, wakionyesha utamaduni wao mbalimbali kama ulivyoona leo kuna ngoma hapo, kuna kioda, kuna kimele, kuna kitumbwike, kuna mang'oma, kuna mang'oma aina ya kituli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna utamaduni mwingi sana mtauona kwa leo. Kuna kapote.
Ndio.
Kwa hiyo Mnyakyusa anazidi kuiboresha sikukuu yao ya mavuno.
Okay. Kwa leo kilichotukusanyisha hapa tuijue sikukuu ya mavuno ya Wanyakyusa.
Sawa sawa.
Lakini pia tunamwona rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wakati yeye ameita machifu kupata mawili matatu kwa ajili yao. Labda kama wewe chifu ambao ni mwenyekiti kwenye hiyo tamasha la ambao kiongozi wetu rais wetu alikusanya machifu, ulikuwepo nayo?
Ndiyo, siku hiyo nilikuwepo na nilifurahi sana. Huwa sisi tunamuita Chifu Angaya,
Rais wetu ni Chifu Angaya.
rais wetu Angaya. Yule ndiyo chifu mkuu. Machifu wamepambania uhuru wa nchi hii kujitawala. Sasa baada ya kujitawala wakaona sasa madaraka tuliyokuwa nayo tuikabidhi serikali.
Okay.
Kwa hiyo serikali ndiyo rais mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe machifu tupo chini ya serikali kwa sasa.
Ndio.
Tupo chini ya serikali. Tunafanya utamaduni wetu lakini tukiwa chini ya maelekezo ya Wizara ya Utamaduni.
Okay.
Kwa hiyo yule ni chifu mkuu, tunamuita Chifu Angaya. Hiyo Angaya ni Kisukuma.
Okay.
Na nina furaha napo nilishiriki katika kumtawaza akiwa ndo chifu mkuu, tulifanyia Mwanza pale Kisesa.
Okay. Na ukiwa ni mmoja wapo.
Kwa hiyo na nikiwa mmoja wapo, na hapo nilisafirishwa kutoka hapa wilaya ya Kyela kwenda Mwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo shughuli ile ilifanyika wiki nzima.
Kufika wilaya. Shughuli ngumu.
Kwa sababu ya kumheshimisha rais wetu. Kwa hiyo nilikaa pale Mwanza wiki nzima tunashughulika na kumheshimisha rais wetu. Mimi napenda kwamba chifu, unajua sisi tunaita
Ni chief, yes. Tuseme chief kwa sababu tuko sehemu ya uchifu sasa.
chifu wetu mkuu.
Dr. Samia.
Kuna machifu watakuwa ni wenye viti, lakini yule ndio chifu mkuu.
Okay.
Mnyakyusa, ukija kwenye kabila la Mnyakyusa hakuna chifu mkuu.
Hakuna.
Msipotoshwe, msije mkapotoshwa.
Okay.
Makabila mengine anaweza akawa na chifu mkuu, lakini kwa Mnyakyusa msije mkapotoshwa hata siku moja, hakuna chifu mkuu. Hapo naweza nikakupa historia kidogo kwa ufupi, kwa kuwa muda kidogo sio nani.
Asante watu wanaocheka.
Mwaka 1925 kipindi kile alikuwepo Donald Cameron kama governor. Aliwaita Wanyakyusa akitaka wampe chifu mkuu.
wa Wanyakyusa ambaye atakuwa anawawakilisha Wanyakyusa. Aliitisha huo mkutano hapo ushirika Tukuyu. Sasa machifu wote waliitikia wa Kinyakyusa. Unajua sisi hata Wandali kule ni Wanyakyusa, wale walipita njia ndefu, ndio maana wameitwa Wandali.
Ndio. Okay.
Kuna hawa wa hapa Tukuyu ni wa Mwamba, hao kwa sababu walikwenda mwambao wa mlima tukawaita wa Mwamba, Mwamba mlima.
Wa Mwamba. Ndio. Okay.
Sisi huku tulioshuka huku ni Wangonde, ehe, ko tunaitwa Wangonde.
Wangonde huko. Okay.
Lakini Wanyakyusa wote, machifu wote wa Kinyakyusa wakakutana pale kumsikiliza Donald Cameron anasemeje.
Tukuyu. Okay.
Sasa Donald Cameron akasema, mimi naombeni Wanyakyusa mnipe chifu wenu mkuu ambaye atakuwa anawawakilisha. Sasa Wanyakyusa akasema, tunaomba bwana utupe muda
Tafuta.
tutafute.
Okay.
Leo umetuambia, tumekusikia we mzungu, lakini utupe muda tutakuletea jibu. Sasa Donald Cameron alikuwa anataka siku hiyo hiyo ni lazima itokee jibu.
Okay,
Akawashauri kwamba bwana, na washauri huyu chifu Mwakibwiri ndio awe chifu mkuu wenu kwa sababu ni kijana pia amesoma,
Mwakibwili.
Mwakibwiri. Sasa hawa Wanyakyusa, Mnyakyusa hapangiwi. Mnyakyusa hapangiwi. Popote utakapokwenda Mnyakyusa hawi chini ya mtu. Japokuwa Mnyakyusa ni mkarimu sana. Unaweza ukamwona mjinga ni mkarimu sana, lakini ukimchefua anachefuka kweli.
Machifuko.
Sasa wakazidi kumsihi Donald Cameron, Donald Cameron, tunakwambia tutakuletea, tupe muda.
Muda.
Sasa kutokana na ule ugavana akaona kitu gani, akazidi kuwalazimisha. Sasa wakachafuka.
Eh?
Wakataka walimuonyesha, tuseme walimuonyesha kwamba sasa upo kwa Wanyakyusa, tukuonyeshe kwamba sisi hatulazimishwi. Sasa mmoja akaleta upepo mkali hapo hapo, mwingine akaleta mvua kali, mwingine akaleta giza.
Hapo hapo. Mchana.
Nakwambia ulikuwa mchana,
Mwaka gani umesema?
ni mwaka 1925.
Shika hiyo. Sawa.
Kwa hiyo pale kulitokea vituko vingi, mvua, upepo, radi vikatokea pale, giza, watu hawaonani hapa na hapa. Lakini ya mwisho walipiga bomu la asili kwa ajili ya kumtisha tu mzungu. Ili ajue kwamba yeye alikuwa na bunduki, ili ajue na sisi tuna bunduki za asili ambazo tunazo.
Likalipuka.
Walilipua ile nyumba ya ushirika waliokutana mkutano pale, zilifumuka bati tatu. Alafu kila mtu akawa anasambaa, kimevurugika, kila mtu akawa anakwenda njia yake.
Kikao kimevurugika. Na mzungu hamna tena kulazimisha.
Mzungu hapo kashaingia tayari, kashaingia ndani, kashajifungia. Ehe. Kwa hiyo wakasambaa. Ndio maana nakwambia kwamba Mnyakyusa hana chifu mkuu. Kutoka pale hakuna mkutano mwingine uliowahi kukaa kwa ajili ya kumteua chifu mkuu wa Wanyakyusa, ila atakuwepo mwenyekiti wa labda sehemu eneo fulani, atakuwepo mwenyekiti.
Okay. Okay.
Kama saizi tumeanzisha umoja, mimi ndio mwenyekiti, Chifu Mwakaburufu.
Wewe ndio mwenyekiti. Okay. Kwa wilaya ya Kyela utakuwa wewe ndio mwenyekiti kwa mfano.
Nimeshateuliwa tayari.
Okay.
Nimeshateuliwa, nimewekwa mimi ndio mwenyekiti. Labda miaka mingine inayokuja anaweza kabadilishwa akaweka mwingine.
Ndio.
Ehe.
Kwanza tunashukuru kwa historia nzuri sana chifu, lakini pia kama ulienda moja kwa moja umeona kwa rais au kwa chifu mkuu wa Tanzania, una jambo la kuambia machifu ambao pia kwenda, lakini pia kuna wengine wanadharau sana mila na desturi zetu, lakini pia una jambo la kuambia.
Ndio.
Lakini pia leo hapa tumekusanyika kwa sababu yenu, tupate historia, lakini pia tujifunze kutoka kwenu machifu. Labda kwa mkutano huu mkubwa wa umati huu ambao umekusanyika kwa siku ya leo, kama chifu na kama mwenyekiti, ulikuwa na lipi la kuambia watakaohudhuria mkutano huu la kufanya na wafanye nini, na wanapokuja hapa wafuate nini? Kuna mwingine anaweza kaja hapa akanafuta sigara akafanya vyovyote, lakini na wewe una kauli kama chifu na kama mwenyekiti wa eneo hili.
Kwanza ni waombe sana Watanzania kwa ujumla, sio Wanyakyusa tu, Watanzania kwa ujumla, tudumishe utamaduni wetu. Utamaduni wetu ndio uhai wetu. Utamaduni wetu ndio kielelezo chetu. Utamaduni wetu sio ujinga. Utamaduni wetu sio wa kunyanyapaa.
Wanasema chako ni chako, chetu ni chetu. Tukiunyanyapaa utamaduni wetu, tumejinyanyapaa sisi, tutakuwa sehemu gani? Sababu ndio kielelezo chetu. Haijalishi ni kuvaa mgolole kama nilivyovaa, ndio asili yangu. Nimeshika usinga, ndio asili yangu, na ninajivunia sana na ninakuwa na furaha sana ninavyokuwa hivi. Ni washauri wa Tanzania wote tujivunie utamaduni wetu, tutunze utamaduni wetu. Tumerisishwa na babu zetu, tuwalisishe utamaduni wetu. Ndugu yangu, ninavyokuambia ndugu mtangazaji, ni pamoja na amani unayoiona. Ukiangalia saizi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na pia utakaofuata serikali kuu. Ndugu yangu, toka tulikotoka sisi hatujawahi kugombana wao kwa wao, sisi kwa sisi hatujawahi kugombana. Sasa hizi siasa zinazoendelea saa hizi, tukisema tufanye siasa za mihemko, tutapoteza taifa. Tutulie, tuchague kiongozi ambaye tunamtaka. Atakayefaulu ndio kiongozi wetu. Wewe uliyeshindwa kubali, kubali. Usituletee sisi tukaanza kukimbia tukawa wakimbizi kwenye nchi yetu. Na ndugu yangu, nionye kwa wanasiasa, nionye kwamba mwanasiasa unayetaka kutuletea siasa ambazo hazikubaliki kwenye nchi yetu, siasa ambazo zitaleta maandamano, siasa ambazo zitaleta watu kugombana, ndugu yangu, kwa machifu hautokuwa salama. Tukiongozwa na chifu mkuu, Chifu Wangaya, hautokuwa salama. Uchaguzi huu tunataka tuuanze kwa salama, tuumalize kwa salama. Haijalishi wewe ni chama gani umefaulu, ndio umefaulu. Wewe umefaulu kwenye chama tawala, umefaulu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho niweze kuwaasa sana wa Tanzania kwamba tunakoelekea ni kwenye uchaguzi. Ni kipindi ambacho kwa nchi nyingine ni kipindi kigumu, lakini kwa Watanzania hatujazoea kuwa na kipindi kigumu cha uchaguzi. Sisi ni kumchagua yule ambaye tunampenda, amekubalika, aliyeshindwa ameshindwa. Ndiyo ndugu mtangazaji, asante.
Nashukuru sana. Lakini pia nadhani mama nakutazama na hizi salamu pia zinafika kwa mama, lakini pia kwa sababu umekuja una neno la kuambia wana Kyela sasa, baada ya kutoka kwa mama, una neno la kuambia watu wanaokusanyika siku ya leo, waambie neno lingine labda ambalo ni la msingi tukazingatia kwa hapa kwenye mkutano huu.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa, ni kwamba sherehe yenu wana Kyela na wana Mbeya kwa ujumla, na wewe uliyekuja kushiriki hizi sherehe za mavuno kwenye wilaya hii ya Kyela, tunakukaribisha sana. Upo huru. Wafanyabiashara waliokuja hapa tumewaambia hakuna ushuru, unafanya biashara yako ili mradi fanya biashara halali, zingatia usafi, ndio vitu kama hivyo. Karibuni sana kwenye sikukuu yetu ya mavuno ambayo tunadumisha utamaduni wetu. Ndiyo, leo hii tupo kwa Chifu Koloso. Hii sherehe tunaihamisha kila mwaka. Kilwa kwa Chifu Koloso, Kilwa Kajunjumele. Kwa hiyo tunaihamisha kila mwaka. Mwaka huu tumefanya kwa Koloso, mwakani huenda tukaenda kwa Mwakyembe, mwaka mwingine unaofuata tukaenda kwa Mwakarukwa, tukafanyia pale kwa Chifu Kifukwe. Kwa hiyo hapa tuna himaya zetu nne kuu ambazo ndio tutakuwa tunahamisha hamisha sasa. Ehe, asante sana.
Na mtazamaji wetu, kama unaweza kuona hawa ni machifu. Kama chifu ameruhusiwa kwenda kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na amekwenda na amethibitisha na amesema yeye ni chifu mkuu, na leo sasa yuko hapa akiwa kama ni kiongozi wa machifu katika wilaya ya Kyela, ni mwenyekiti wao. Mtazamaji wetu, tunaendelea kufuatilia moja mpaka uelewe nini maana mkutano huu. Usisahau kusubscribe na kucomment katika Kasumulu TV Online, YouTube Kasumulu TV Online, na Mungu akubariki sana. Asante sana.